Kukosea mara ya kwanza sio kukosea siku zote. Nirudi kwa mwalimu wetu aliyeondoka Gamondi. Kiuhalisia ukilinganisha na huyu mwalimu aliyepo kuna utofauti mkubwa. Gamondi alikuwa na future kubwa sana, alikuwa anatumia skills iliyo hali ya juu. Na fikiria kitu kimoja, kabla hawajaja kucheza huu mchezo wa siku ya leo, I mean wamefanya mazoezi ya kutosha. It means that mwalimu alikuwa akiangalia wachezaji wanachezaje na kila kitu, licha ya kuwa kwamba sio mwenyeji. Kwa hata kwa ukija ukaangalia kwa namna alivyokuwa akichange baadhi ya mastrike, ukiangalia amemtoa nani Mzize, unaona ikaonekana ambavyo sio sahihi, si ndivyo? Ambavyo Prince Dube ilitakiwa atoke kwa sababu aliharibu sana mipira kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, ambapo imempelekea pengine tukakosa ushindi. Kwa ushauri wangu kwa mechi yetu ya leo, si ndivyo, kwa uongozi mzima wa Yanga kidogo wajaribu kuangalia hata wanapokuwa wakiangalia hata makocha.
Magoli ya leo yaliyofungwa, unaweza ukasema kwamba ni uzembe wa kipa, ni uzembe wa beki, au ni timu nzima, au ni safu ya ulinzi? Ni kitu gani hasa kilichosababisha mpaka unaona magoli ya leo wamefungwa kwa aina ile?
Mimi naweza kusema kwamba ni kwa timu nzima kabisa. Yeah, kwa sababu ukija ukaangalia baadhi ya makosa pengine amefanywa na mwalimu mwenyewe. Kwa sababu amemtoa kiungo mzuri akamwacha Prince Dube. Licha ya kuwa ni siku yake, ewa na sisi tunachokitafuta ni ushindi. Kwanza tumeaibika, ni kwetu Tanzania. At least ingekuwa nje, ni kwetu Tanzania. Why Tanzania mbili? Vipi tukienda nje? Itakuwa ni shida sana. Kwa hiyo tumefanya makosa makubwa sana kulingana ukiangalia tuko Tanzania na bado hatujaenda nje.
Mechi inayofuata unaenda kukutana na MC Alger ambaye ni mtani wa CR Belouizdad ambaye alikufunga tatu ukaja kurudisha. Je, unahisi ni nini kitatokea mechi ijayo?
Mimi nafikiri tunaweza kushinda kwa sababu tumekosea mara ya kwanza, tunaweza tukafanya alternative wetu na tukafanya modification ambayo ni nzuri sana.
Unamshauri nini kocha Ramovic?
Ajaribu kuangalia namna atakavyokuwa akipangilia mechi vizuri, lakini pia shirikiane na uongozi wa Yanga vizuri ili waweze kumpatia uzoefu zaidi.